Asifiwe. Kwa majina ninaitwa Lilian Saru Mwaisege. Nashukuru Mungu kwa kuwa ndiye kimbilio langu. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki mchana wa leo umeturuhusu tuje kwa nyumba yako kwa ajili ya kulihubiri neno lako. Naomba ukatume Roho wako Mtakatifu ili akae ndani ya moyo wangu nikanene mausia yako. Naomba Bwana ukaweze kutuma Roho wako Mtakatifu kwa watu wako ili nao wakaweze kupokea kutoka kwako kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Mchana wa leo neno letu linatoka kwa kitabu cha Mhubiri 9 kuanzia kifungu cha kwanza hadi cha 12. Sana sana tutazingatia hicho kifungu cha 11 na cha 12. Neno la leo ni kuhusu wakati. Wakati. Tujue mambo ya majira. Majira ni nini? Ni wakati kama huu tunaotumia saa hii kuanzia saa 2, saa 3, siku, mwezi, na ni utaratibu wa mambo yanavyoendelea. Kuna aina tatu za wakati. Kuna wakati wa kujipangia na kuna wakati wa kupangiwa na wakati wa Mungu. Sana sana tunahitajika tujue wakati wa Mungu. Zaidi tuombe Mungu atuelekeze kwa wakati wake. Wakati wa kujipangia ni wakati kama wakati unavyojipangia vile utafanya mambo yako. Ukiamuka nitaenda hivi, nitaenda vile. Na wakati wa kupangiwa wakati mwingine ni wakati vile tunavyokaa kwa kanisa, unasikia Chairlady wa Mothers Union amesema leo wanawake wabaki nyuma, wamama wote wabaki nyuma. Wengine pengine kuna wageni wanakuja, kuna mahali tunaenda, lazima tukae tupange vile tutapokea wageni, vile tutakavyoenda kwa safari hiyo. Huo ni wakati wa kupangiwa. Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni vile unavyoona ukikaa umepanga mambo yako ni vipi, lakini unapoamka unakuta kwamba mambo yamegeuka. Hivyo basi, mhubiri hapa katika fungu la 11 anatuambia vipi? Anasema si wenye hekima na elimu wapatao upendeleo. Kuwa washahidi nyakati zote yapaswa kujua majira ya Mungu. Hivyo wengine hukaa wakafa moyo wakiona ya kwamba wale waliotangulia na wale kila wakati wanakuwa namba 1 ndio kila wakati wanashinda. Lakini mhubiri anatuambia nini? Si wale wote ambao wako na hekima, wako na elimu wapatao upendeleo. Mungu anatuambia ya kwamba wakati wake, majira yake ni tofauti na majira yetu. Hivyo basi tunaomba sana Mungu atufungue macho ili tuweze kuona, tupate mwelekeo wake. Roho wake Mtakatifu atusaidie sana ili tuweze kwenda kwa nyakati zake. Sana sana tuombe Mungu atupe Roho wake Mtakatifu ili awe karibu nasi. Hivyo basi tutakavyosimama na Roho wa Mungu katika majira, tutajua ni vipi tunatakikana kwenda, ni vipi tutatakikana kufanya, tunatakikana kufanya gani, mambo gani ambayo Mungu, Roho wa Mungu anataka tufanye. Hilo hilo fungu la 11. Hivyo basi hilo fungu la 11 nasema mengi hutokea na Biblia inavyosema sivyo kuhusu maneno ya mwanadamu. Maneno ya Mungu na mipangilio ya Mungu ni tofauti sana na mipangilio yetu. Sana sana watu hukaa wakaona ya kwamba hili linawezekana kwa watu fulani na hili Haliwezekani kwangu. Tunakaa hapo tukijifariji ya kwamba haya hayatawezekana, lakini tutakapojua mambo ya majira, Mungu anataka nini, hivyo basi tutatambua ya kwamba Mungu peke yake ndio anaweza kutuelekeza katika mipangilio yake. Kwa mfano, nikitoa mfano tu mmoja ni kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Sana sana huwa tunaona mtu ameomba sana, watu wakasema, wakajiuliza, na huyu kwa nini huwa anaomba lakini hajawahi fanikiwa. Lakini ikifika majira ya Mungu, Mungu hufanya mambo yake tofauti. Na tena Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Utapata atakapokuinua, kwa hakika maadui watashangaa. Na mambo yake ni ya huruma, hivyo wamezoea kukuangalia kwa nyuma, atahakikisha kwamba huku nyuma wataumia shingo, hivyo watageuza, na wakiangalia mbele wataona akikuweka mbele bado karibu wataumia macho, lakini atakapokuweka mbele zaidi, hivyo basi watakuonea kwa mbali na hawataumia. Mungu wetu ni wa huruma. Atakapokuinua pia atahurumia hata na wale maadui zako, atahurumia na wale walikuwa wanakuchekelea, atakuweka mbele zaidi ya hapo. Hivyo basi tukiomba sana Mungu atupatie mwelekeo na atuweke kwa majira yake. Verse 12 inasema tukitembea wakati wa Mungu na mwelekeo wake, hivyo basi hatutajikwaa, hatutanaswa na mitego yoyote. Sana huwa tunaingia na tunafanya mambo ambayo bila mwelekeo wa Mungu, na tunaingia katika mambo yasiyompendeza Mungu. Asante Mungu, ninakutukuza na kuliinua jina lako nikisema ni asante kwa neno lako. Asante Bwana, maana utaenda kulitimiza na kwa watu wako. Hivyo basi tunaomba zaidi sana tuenende katika nyakati zako, tukikushukuru tukisema ni asante, maana utatenda kwa Kristo Bwana wetu. Amen.